Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Wamekata tamaa kabisa wanajeshi wa Ukraine, badala ya kupambana, badala ya kujaribu kuikomboa nchi yao kama walivyokusudia, wanazidi kurudi nyuma, wanajisalimisha, wanakamatwa kamatwa, wanatekwa tekwa, wanafyekwa fyekwa, na wamekuwa ni wakimbizi kwenye uwanja wa vita. Si maneno yangu, huo ndo ukweli tu, si maneno yangu, hayo ndo matendo yanayoendelea kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine, kwenye mkoa wa Kursk. Wanakimbia tu wanajeshi wa Ukraine, ni waoga sana. Na sasa makamanda wao wanathibitisha wazi wazi, wanasema kwamba kweli tumeshindwa, hatuna la kufanya. Wanajeshi wa Ukraine wanarudi nyuma kila siku na wanathibitisha wazi wazi kwamba lengo la mazungumzo yoyote yale kuhusu mipaka ilivyokuwa tangu mwaka 1991 haina maana yoyote na haiwezekani. Ni afisa mmoja wa Ukraine, ni kanali mstaafu wa huduma ya usalama ya Ukraine. Huyu kanali anaitwa Oleg Starikov. Amesema kwamba jeshi la Ukraine linakabiliwa na shida kweli kweli katika maeneo matano. Maeneo hayo yanakaribia kusambaratika kabisa kutoka mikononi mwa wanajeshi wa Ukraine na kuingia rasmi kwenye mikono ya wanajeshi wa Urusi. Wanajeshi wa Ukraine wanaendelea kurudi nyuma, badala ya kusonga mbele wanarudi nyuma, wanapambana kwa kurudi nyuma tu, anathibitisha kanali huyo. Amesema kwamba mazungumzo yoyote yale ya amani ili Urusi iachie yale maeneo ambayo imeshayachukua, hayo mazungumzo hayawezekani kabisa sasa hivi. Yangewezekana kama wangekuwa wanapambana kwa kwenda mbele, lakini wao wanapambana kwa kurudi nyuma tu. Anasema sifikiri kabisa, sifikiri kuhusu mipaka ya mwaka 1991 hata kidogo. Ninachofikiria mimi ni jinsi ya kutopoteza nafasi nilionayo, ni jinsi ya kutopoteza maisha yangu. Anaitwa Kirili Veres. Si maneno yangu, ni maneno ya kamanda wa kikosi cha K2. K2 ni kikosi cha jeshi la Ukraine. Kamanda huyo alisema maneno hayo katika video ambayo imetumwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Kamanda huyo wa Ukraine anathibitisha kwamba tunarudi nyuma kwa kurukaruka tu kama vyura, tin, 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 wanarukaruka tu, wanarudi nyuma. Chura mwenyewe huruka kwa kusonga mbele, wao wanarukaruka kwa kurudi nyuma. Anathibitisha kamanda wa wanajeshi wa Ukraine ni kikosi cha K2. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaripoti kwamba kuna makazi mengi zaidi yanakombolewa katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk karibu kila siku. Ureda ilikombolewa juzi juzi. Hayo yakiendelea kule Avdiivka, unaikumbuka Avdiivka? Avdiivka ndio ilianza kusababisha kizungumkuti kwa wanajeshi wa Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wamekata tamaa kabisa kabisa kuelekea kwenye upande wa Avdiivka. Na hayo ni maneno ya kamanda wa Ukraine, ni kamanda wa upelelezi. Anasema kwamba askari wa Urusi pole pole, taratibu taratibu, kwa mwendo usiokuwa na haraka wanakaribia mji wa Pokrovsk, ngome kuu iliyobaki mikononi mwa Ukraine. Pokrovsk, kamanda wa upelelezi wa Ukraine anakiri wazi wazi, anakiri kwa moyo wake wote na kutamka kwa ulimi wake kwamba Mji wa Pokrovsk unakaribia kabisa kuingia mikononi mwa Warusi, huku wanajeshi wa Ukraini wakikata tamaa. Ni vikosi vya jeshi la Ukraini vimekata tamaa kabisa na kushindwa kukabiliana na wanajeshi wa Urusi. Wanajeshi wa Urusi wanaosonga taratibu kama kinyonga kuelekea kwenye mkoa wa Pokrovsk. Pokrovsk ni mkoa ulioko kwenye mwelekeo wa Avdiivka. Avdiivka ambayo tayari iko mikononi mwa Urusi. Anaitwa Yurist, kamanda wa kikosi cha upelelezi cha Battle Group Center, anathibitisha wazi wazi, anasema sisi tumeshakata tamaa. Zelensky yupo tu anakunywa whisky. Adui zetu vikosi vya jeshi la Ukraini wanakimbia tu, wanavunjwa moyo na wanajaribu kukimbia bila kuangalia nyuma, hata hawageuki. Yani akichomoka mtu amechomoka kama kombora la Irani linaelekea Israeli, haliangalii nyuma hata kidogo, anakimbia. Anasema kwamba pole pole, lakini kwa kasi tunaelekea kuichukua Pokrovsk, eneo kuu la vifaa vya adui, anasema kwenye video iliyochapishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mnasemaje sasa? Wanadhibitisha wao wenyewe, mnasemaje sasa? Kambi ya Magharibi wanasemaje? Waandike hapa. Walisema wataiangamiza Urusi. Tupeni taarifa. Walisema wataisambaratisha Urusi. Hatutoi taarifa za Urusi tu kwa bahati mbaya, tunatoa taarifa za Urusi kwa sababu inawafanyia mambo mabaya wa Ukraine, inawafyeka fyeka, inawaangamiza angamiza, inawanyukanyuka, inawakanyaga kanyaga. Wanathibitisha wao wenyewe. Hata Zelensky mwenyewe ameshasema kwamba hali ni mbaya. Hata Zaluzhny mwenyewe alithibitisha wazi wazi mpaka anaondolewa kwenye ujenerali. Nasikia siku hizi yuko nchini Uingereza, sijui ni balozi yule. Mapambano kwenye mkoa wa Kursk, majeshi ya Ukraini yanageuzwa tu vioski. Kule Ureda majeshi ya Ukraini wamegeuzwa geuzwa dagaa. Tuwapongeze sana wanajeshi wa Ukraini kwa kusababisha hasara kwa Urusi. Ndio wameshambulia deep inside Urusi, sawa, Belgorod, Kursk, mpaka wanaangamiza mpaka silaha za Urusi ndani ya Urusi. Wamefanikiwa kufanya hivyo, lakini wamepoteza. Na kuanza kupoteza kwa Ukraini kulianza mwezi wa 8. Ni mwezi wa 8 ndio walipokusanya makomando wao, wakajidanganya, wakaenda kuivamia Urusi. Wale makomando wao walipofika katika ardhi ya Urusi wakageuzwa kondoo, wakapambana makomando wanaitwa Akhmat Forces. Ni historia ndefu sana, tutakuja kuangazia the Battle of Kursk.